Niendelee.
Endelea.
Wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidi ya kwamba tusiamini mtume yoyote mpaka atuletee kafara ambayo huliwa na moto.
Endelea.
Sema, walikufikieni mitume kabla yangu kwa hoja zilizo waziwazi na kwa haya mnayosema, bali mbona mliwaua kama mlikuwa wa kweli?
Mtume SAW anasema hapa kwamba Mungu anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia kwamba, anaambia mtume kwamba sema kuna manabii ambao walikuja na wakaja na hoja zilizo waziwazi, basi mkawaua. Mimi nashangaa mwalimu wa Kikristo hapa anasema hata mnabii hawezi kuuawa, mnabii hawezi kuuawa. Unaona vipi wewe? Unaona bana? Sasa je, Yesu alikuja na hoja zilizo waziwazi ili apate kuuawa? Qur'ani 2:87. Tena tu kwa Qur'ani hii nikufungue ili upate kuelewa Biblia.
2:87. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Mariamu hoja zilizo waziwazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu, yani Jibril.
Ndio. Sasa si unaona maneno haya? Lazima tuwafundishe Waislamu. Lazima tuwafundishe Waislamu. Yesu kafa msalabani. Hapa Qur'ani inasema wale manabii waliyetumwa kwa vile walikuwa na hoja hizo waziwazi, walikuja wakauawa. Sasa tunauliza Qur'ani, je, huyu Nabii Isa? Nabii Isa akaja na hoja hizo waziwazi akauawa. Unaona maneno haya? Sema tu muda ni kidogo. Haya, twende kazi. 345 Qur'ani.
Qur'ani 345. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Lazima leo Waislamu wataelewa tu. Endelea.
45 nasema, na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya iliwe.
Inasemaje baba? Alipokuwa hapa Yesu katika mwili ni nafsi, lazima ionje mauti. Unaona bwana? Hiyo ndio maneno. Lakini muda mchache wewe 355, sasa 355.
Qur'ani 355.
Qur'ani hiyo ndio ufunguo wa kuwafungua hawa mabwana wapate kuelewa Biblia. Manake jana hapa tunaambiwa Biblia ndio kitabu cha kwanza kilitangulia miaka 4000 kabla Qur'ani. Hiyo ni wazi. Hiyo ni wazi. Hata ukipinga maandiko ndio haya. Soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Soma.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Ndio wala Unaona bwana? Unaona hiyo maneno kwamba nitafanya nini? Taratibu. Nitafanya nini? Unaona? Hebu rudia haya. Najua wamecheka sana, lakini angalia.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru.
Haya, unaona maneno haya? Waislamu wamecheka. Yaani wanaelewa sasa, sasa wanaelewa. Sasa hebu nisomee katika lugha ya Kiarabu. Inasema in mutaafika warafuka ilea. Yaani unaona? Unaona bwana? Yaani mimi maana yake nini? Mimi nitakufisha alafu nitakunyanyua kwangu. In mutaafika warafuka ilaya. Unaona bwana? Lakini mnaelewa. Hata kama Mjaluo anazungumza Kiswahili, mnaelewa kwamba huyu Mjaluo anasema hivi. Au namna gani? Hii haiwezi kunini pale. Okay, maana ya kufishwa ni nini? Qur'ani 2:240. Maana sasa wacha sasa Qur'ani wafundishe. Mmecheka eh? Alafu sasa pia msiwache kucheka. Endelea.
Qurani 2:240.
Inasemaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Maana kufisha ni nini?
Na wale wanaofishwa,
Wani wale wanaofishwa, yani wanaokufa.
wanaokufa miongoni mwenu.
Tulia. Tulia. Mambo mazuri sana. Lazima leo Waislamu waelewe. Huyu ni Pastor Dennis kutoka Changamwe. Na kama ningejua ukweli kwamba uko ndani ya Qur'ani au ndani ya Uislamu, mimi naweza nikasilimu leo leo, na huyu ndiye atanisilimisha huyu. Na jina langu nitachagua, naitwa Abu Raila, yani babu wa mapaka. Unaona mambo ni mazuri au si mazuri Waislamu? Waislamu takbir. Mbona chini? Waislamu ni watu wenye nguvu, watu wa masujaa. Takbir.
Allahu Akbar.
Naona Waislamu wananielewa. Wananielewa. Unaona ba? Sasa hebu tuangalie Qur'ani 4:158.
Qurani 4:158.
Inasemaje baba?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. 158 nasema, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
Ndio. Baada ya kufishwa, baada ya kutimizwa muda akafishwa, baadaye Mungu akamnyanyua kwake. Unaona maneno haya? Sasa angalia, unaweza sema wewe ufanye dhambi, wewe ufanye dhambi, Yesu ndiye achukue dhambi msalabani. Nitakufundisha na Qur'ani 72:13 Qur'ani
72 Qurani 72:13.
13 13, angalia. Unasema nini wewe bwana? Hii ndio maneno ya kusikia, pana ujanja. Endelea.
72:13.
Inasemaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Nasi tuliposikia uongofu tuliuamini.
Ndio.
Basi anayemwamini Mola wake hataogopa kuponjwa wala kutwikwa, yani kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Waislamu takbir. Nafikiri mmeelewa Qur'ani ndio imesomwa hii. Mungu awabariki na haya. Asante sana muhadhiri kunipatia hii. Nilikuwa nataka kumeza microphone.
Sallallahu ala Muhammad. Tena nimepewa taarifa ya mkoba wake, nimepewa taarifa kesho huenda wakaja mapasta wengine kwa mdahalo huu. Semeni inshallah. Yani hebu fikirieni Waislamu, hapa kilichosomwa sio Biblia. Tangu tumpatie nafasi amesoma nini? Qur'ani tu, amesoma Qur'ani tu. Inna lillahi, kazi inafanyika, lakini kwa kuwa sisi ndio sehemu yetu hii, tutamfundisha. Sasa ni wakati wa maswali, ana kwa ana, wakati wa maswali. Mpe maiki.
Karibu.
Naam.
Haya, sasa fahamisha umma majina yako kamili, unaitwa nani?
Mimi naitwa Dennis Maloba.
Dennis Maloba. Ni Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Jana ulituambia eti na Mtume Muhammad naye ni nani?
Kama ni nabii basi yeye ni Mkristo.
Kwa hivyo Muhammad pia naye ni Mkristo.
Muhammad ni Mkristo, nyinyi bakini na Uislamu wenu.
Haya bwana, tutakuja huko. Inna lillahi. Hii nawapeni onjo tu kwa wale hawakuja jana muhadhara jana. Kabisa kabisa. Haya, sasa tunaanza maswali. Kwanza kabla hatujaingia maswali mengine, naomba tufanye operation hapa kwenye msalaba. Kwa imani yako Yesu kafa msalabani, si ni kweli? Bwana Dennis, kwa imani yako Yesu kafa wapi?
Naam. Kafa msalabani.
Mimi ni mwenyekiti tu, nataka kusimamisha mwalimu, lakini kawaida yangu lazima kwanza nikulambe kidogo.
Sawa sawa. Ndio.
Sikuachi mimi mpaka nikulambe. Yesu kafa msalabani, sawa?
Sawa baba.
Kuna siku moja nilikuwa napita kwanza hawa watoto wangesimama. Jamani watoto, ama ni wazee wamesimama. Kama wewe ni mtoto simama, mzee aketi jamani, inshallah. Kabisa kabisa. Kuna siku nilipita mahali kule Magongo kwenu kule, kuna sehemu moja inaitwa Bokole. Kuna bwana mmoja anauza CD. Wakati natembea nikasikia CD moja inaimba hivi: oh, anastahili kuabudiwa, Anastahili, oh Yesu anastahili ku haleluya, anastahili Bwana wa mabwana, anastahili kuabudiwa, anastahili oh. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli baba.
Kwa hivyo kwa imani hiyo, huyo Yesu aliyekufa ni nani?
Oh, sasa unaanza viraka viraka eh?
Sio viraka, mimi mwenyekiti.
Haya, ndiye anayestahili kuabudiwa.
Sallallahu ala Muhammad. Mimi nimekwambia mimi ni mwenyekiti, mimi nakubipu tu. Lazima nikulambe kidogo kisha nampisha mwalimu. Huyo anayefaa kuabudiwa ndiye kafa msalabani, si ni kweli? Tusitete, si ni kweli?
Lakini umeweka mada mbili pamoja mwalimu.
Sasa ni sawa kabisa. Sasa ili tubakie na mada moja, huyu Yesu ambaye ni Mungu kafa kazikwa kaburini siku tatu, sawa?
Sasa si msalaba tena.
Ni msalaba.
Sasa wajua unachanganya.
Sasa
Mwalimu, unajua vile ninavyosema, unajua vizuri sana.
mimi naelewa.
Basi wacha kuchanganya. Kama ni upande wa msalaba, wewe uliza upande wa msalaba.
Msalaba ni hivi. Yesu kafa kawa kaburini siku ngapi?
Tatu.
Ambapo yeye ndiyo Mungu, sawa?
Ndio.
Wakati amekufa siku tatu, wanadamu walikuwa na maabudu nani?
Mwalimu, hebu weka hii mambo kwa upande mmoja. Wajua unachanganya.
Haya, sawa. Imeeleweka.
Imeeleweka eh?
Imeeleweka.
Haya basi. Sasa weka upande wa msalaba, kama unataka upande wa ungu, twende.
Haya.
Hatutaki kuwa confuse hawa jamaa.
Na kusimamishia mwalimu akufundishe vizuri katika zile aya zote ulizotoa ndani ya Qur'ani na pia mtaingia na Biblia kwa dakika 5-10 inshallah utaweza kumuelewa.
Simamisha. Ndio.
Lakini kabla hapo, hebu kama wewe ni Muislamu unampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, nyosha mkono. Nyosha mkono, teremsha. Kama wewe ni Mkristo unampenda Bwana Yesu, Yesu ni Mwokozi katika maisha yako, nyosha mkono, usiogope. Kama ni Mkristo, moja, ubarikiwe, mbili, tatu, kabisa, teremsha. Hebu ndugu zangu wawili, naomba niwasalimie please, I beg of you. Wajua Wakristo hawana kiburi. Qur'ani inasema Wakristo hawana kiburi. Hebu naomba niwasalimie, piteni hivyo. Kuna kiti cha kwanza kile pale, pita my brother, I beg of you, yule pale. Nakuomba
Wakristo ambaye mko hapa, ukiwa uko hapa wewe njoo.
wewe njoo tu kabisa kabisa.
Yesu anasema msiogope enyi kundi dogo, mwendapo mimi nitakuwa pamoja nanyi.
Karibu kabisa. Alafu kitu unakiikaje hivyo?
Hapa Yesu ndiye anazungumza mwenyewe.
Kiti kiweke hivi.
Wewe kaa.
Yuko yule pale, yule pale. Yule pale. Bwana Mbali
Nipo baba.
4:16 Petro wa kwanza.
4:16 Petro wa kwanza.
4:16 inasemaje?
4:16 Petro wa kwanza 4:16 nasema hivi.
Ndiyo. Naam. Fanya haraka.
Inasema, lakini ikiwa kwa sababu wewe ni Mkristo,
Ndiyo. Biblia inasema kama wewe ni Mkristo
sione haya.
usione haya. Ukiona haya unapinga Biblia. Haya, karibu rafiki yangu, nakukaribisha tu kwa moyo mkunjufu, tuzungumze maneno ya Mungu. Karibu rafiki yangu. We, inna lillahi. Sijaona wewe vizuri Waislamu. Hebu kama wewe ni Muislamu nyosha mkono. Muislamu, Muislamu, Muislamu peke yake. Muislamu kabisa kabisa kabisa, teremsha. Kama ni Mkristo nyosha mkono. Kama ni Mkristo. Kama ni Mkristo. Haya, yule pale chini. Karibu rafiki yangu. Takbir! Yule ndugu pale aliyonyosha, yule pale kanyosha. Karibu ndugu nawe pia. Takbir! Kabisa kabisa. Karibu karibu kwenye meza hapo. Please, huu ni mkutano wa dini jamani. Hapa hatuzungumzi siasa. Hatuzungumzi siasa. Ndugu yetu Pastor Dennis amesema akisilimu ataitwa Abu, alikuwa aseme Abu Huraira, akasema Abu Raila. Inna lillahi. Akasema mwenyewe hapa Abu Raila. Ilikuwa aseme Abu Huraira, akasema Abu Raila inshallah. Mpatie mic rafiki yangu.
Karibu.
Habari yako ndugu?
Nzuri.
Tumia sauti kidogo. Habari yako ndugu?
Nzuri.
Habari ya home?
Salama.
Wallahi nikikuangalia hivyo ni gentleman sana. Unaitwa nani rafiki yangu?
David.
David. Bila shaka wewe ni Mkristo.
Yeah.
Karibu sana. Na ubarikiwe. Mpatie rafiki yangu wa mwisho. Habari ndugu?
Nzuri sana.
Habari ya nyumbani?
Jambo.
Unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Guluf.
Pardon?
Guluf.
Golf, ha? Bila shaka wewe ni Mkristo. Karibu sana ndugu. Feel free, msiwe na wasiwasi. Kuna mada hapa zitasimamishwa hapa, na mkiwa na maswali yote ulizeni, wala msiwe na hoja.
Sisi na nyinyi ni majirani, tunaishi pamoja, tunafanya biashara, wala msiwe na hoja. Baada ya hapa tusiwekane chuki, tunafundishana maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Huenda labda mimi nimekosea, wewe una haki ya kuniweka sawa. Kama wewe umekosea, na mimi nina haki kukuweka sawa. Si kweli rafiki yangu? Ampatie maiki msomaji. Ustadhi Ismail, mada ni msalaba. Fundishe Bwana Denzi kwa dakika chache inshallah, tupokee pia ndugu zetu wengine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin. Dennis,
Naam.
wewe unajua kwa nini mimi niliuhama Ukristo bila notice?
Ni kwa sababu ya 8:35 Warumi.
Aliyekwambia nani?
Ni Yesu.
Yesu kakwambia. Mlikutana naye wapi?
Nilikutana naye kwa maandiko.
Wewe unaamini Yesu alikufa kabisa? Unaamini Yesu alikufa kabisa msalabani?
Alikufa
Mimi nimekusikia ukitangaza hapa kwamba Yesu alikufa wapi?
msalabani.
Lakini unajua Mariamu hakutangaza kifo cha mwanawe, unajua hivyo?
Si yeye alikuwa katika wale waombolezaji.
Unaona matatizo yako? Sasa mimi nataka nikuulize wewe swali leo kabla hujaniuliza.
Uliza baba.
10:39 Matendo. Ukinijibu hilo na ritadi leo leo. Yaani na uhama Ukristo bila notice, Uislamu bila notice.
10:39.
10:39.
10:39.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Aha. Ndiyo.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu,
Ndiyo. Aha. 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 Mpe huyo. Unajua huyo ni nani ambaye alikuwa watu wanamshuhudia?
Huyo ni Petro.
Watu wanasema wamemshuhudia mtu ametenda mambo katika nchi ya Wayahudi. Huyo aliyetenda mambo nani?
Yesu.
Very good, endelea.
ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Ambaye mtu huyo walimuua, mpe.
Anayo
Walimfanyaje?
Walimuua wakamtundika mtini.
Kisha very good, 27:45 Mathayo.
27
Alafu kigita kinaanza hapo hapo. Na saa sita ilipofika, Yesu alikata roho, nuru yote ikapotea, pakawa na giza nene. Ndindin, ndindin. Alipokuwa msalabani alifadhaika sana, akasema Eloi Eloi lama sabakitani. Unadhani kama anakwenda peponi, kumbe ndo anakwenda jikoni. Takbir. Maliza 27:45 Mathayo.
45 Mathayo inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Aha. Ndiyo. Basi tangu saa 6. Ndiyo. Aha.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Aha. Ndiyo. Eloi. Aha. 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 Mungu wangu. Aha. Mpe.
Anayo
Mathayo anatuambia Yesu alikuwa analia akiwa wapi?
Msalabani.
Very good. Lakini wale mashahidi wanasema Yesu aliuawa kisha akafanywaje?
Akatundikwa msalabani.
Kwa hiyo wakati yuko msalabani alikuwa maiti ama alikuwa hai?
Alipokuwa msalabani pale akawa maiti.
Maiti.
Ndiyo.
Huyu aliyekuwa akilia msalabani ni Yesu yupi?
Huyo Yesu ndio tunamjadili, huyo mmoja.
Ndio huyo, ndio nijulishe hivi niritadi leo. Ndio nakusubiri. Yaani shipa hilo. Ukitoboa hapo rafiki yangu na kujua yeye kidume. Ndio.
Uliza swali. Uliza swali.
Ndio nikuuliza, huyu aliyekuwa analia unasema ni Yesu kwa mujibu wa Mathayo. Lakini kuna watu wanasema kwenye Matendo ya Mitume sisi ni mashahidi wa mambo yote. Acha Mathayo, sisi ndio tunajua. Huyu mambo aliyotenda katika nchi ya Wayahudi sisi tunajua. Ambaye mtu huyo walimuua kisha wakamfanyaje?
Wakamsulubisha.
Kwa hivyo sequentially Jesus was killed first and then put on the cross. Sawa?
Sawa.
Kwa hivyo katika ile mtiririko wa vitendo Yesu alikuwa tayari ashakufa akiwekwa juu ya nini?
Umesema vizuri.
Sio mimi, Biblia.
Umesema vizuri, lakini lazima tuchukue wakati.
Ndiyo. Mimi sina tatizo.
Matendo baada ya Yesu ashasulubiwa.
Lakini Biblia ina Mtoto sawa.
Ngoja kidogo. Wewe ngoja. Hauwezi kuchanganya watu kule mwanzo na huku, hati hawa wanasema hivi na hapa kunasema hivi, Yesu upi?
Lakini
Yaani wewe ngoja kidogo. Ngoja kidogo ndugu yangu.
ndiyo.
Sasa mimi nakuuliza hivi. Leo tunaweza kuzungumza wale, kuna wazee ambao waliozungumza juu ya mtume SAW.
Hebu Dennis, acha ujanja. Subiri kidogo, acha ujanja.
Ngoja.
Hivi nikuulize swali, nikuulize swali.
Subiri. Mimi najua mahali unaenda. Wewe unataka kuchanganya watu, kuchukua ile ya kule, unaleta story ya huku, alafu sasa ati wewe hati una no, hapa niko na maandiko vizuri.
Sija kuchanganya. Yaani wewe
Uliza swali.
asubiri kidogo.
Uliza swali la kueleweka.
Ushahidi hauangalii frame of reference. Huyu mtu aliishi wakati gani au aliishi wakati gani? Kwa sababu maandiko ya Biblia yaliandikwa na watu walikuwa inspired na nani?
Na Mungu na Roho wa Mungu.
Kwa hiyo kila andiko la Biblia ni kweli.
Ni kweli.
Kwa hiyo mashahidi wanasema kweli kwamba Yesu alipouawa baadaye ndo aliwekwa wapi?
Wale ambao kwa matendo sasa baada hiyo tukio lilishafanyika kitambo.
Sawa.
Ngoja, lilifanyika kitambo.
Sina tatizo.
Sasa wanasema yule, sikiza.
Hata leo tukizungumza, Dennis, leo tukizungumza Mathayo pia tunamzungumziwa akiwa past tense, ni mtu wa kitambo. Kwa hiyo ukileta mambo ya kitambo itabidi Mathayo, Marko, Luka na Yohana zote tuzitoe. Kwa hiyo ikiwa unaangalia masala ya past tense, Mathayo pia atakuwa maneno yake ya uongo, Marko ya uongo, Luka ya uongo. Kwa hiyo unataka kuniambia Mathayo yuko leo?
Mathayo hayuko.
Sasa kuna tatizo gani? Nataka unipe tofauti. Huyu Yesu aliyekuwa na aliye msalabani yupi, na huyu ambaye tunaambia alikufa ndio akawekwa msalabani yupi? Kwa sababu hapo kuna Yesu wawili.
Haya, Yesu alipokuwa hapa, ambao nauliza huyo Yesu aliyeuawa, huyo aliyeuawa wakati wa Mathayo. Wakati huo kitabu cha Matendo ya Mitume kilikuwa hakijafanya nini?
Nina dakika ngapi? Huyu naona atashindwa. Naona huna hoja.
Hakijaundwa.
Sasa nataka nikupe mtihani.
Sasa hawa, tulia.
Ndio.
Mimi hutaweza kuniconfuse vile unataka wewe.
Yaani kasimama kabisa.
Mimi nakwambia hawa kafa yeye, bado kitabu ya Matendo.
Ndio.
Yesu kuenda chini kurudi juu, sasa ndio kitabu ya Matendo. Sasa ile ni historia, ule bwana akauawa, alafu kawekwa msalabani.
Hii ya Mathayo hasina tatizo.
Unaona ba? Lakini sasa tuwezi kuchanganya. Hiyo unachanganya.
Mimi sina tatizo. Sina tatizo. Mimi Dennis sina tatizo na wewe.
Uliza swali la kueleweka.
Swali langu liko hapa. Swali langu liko hapa. Sasa kwa sababu nimeona hauelewi theory na kufanyia practical. Hebu nataka watu wawili haraka haraka, watu wawili haraka haraka. Yaani wewe ukitaka usitake leo utaelewa. Ndio umekutana na mimi. Dakika mbili, watu wawili haraka haraka. Watu wawili haraka haraka. Tena mtoto ambaye anakubali kuchafuka, lala chini. Wewe lala tu, ukifa utakwenda kuzikwa. Lala vizuri, lala chali. Utalala mchangani. Lala chali, usilale kama ambaye. Alafu mwingine aje asimame hapa. 20:11 Yohana. Haya, wewe simama hapa. Leta mtu mwingine. Mtu mwingine hapaje? Very good. Haya, wewe kijana kuja hapa. Unajua mimi ni mwanasayansi, huwaga ninafanya experiments. Huwaga ninakwenda na practical exemplification nyuma ya huyu. Njoo simame nyuma ya huyu. 20:11 bwana mbali. Yohana. Yaani hilo najidai confusion confusion. 20:11 soma hiyo.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi.
Ndiyo. Huyu ni Mariamu, lakini msimuite Mariamu huyu. Kwa mujibu wa Biblia, Mariamu alikuwa amesimama karibu na kaburi. Endelea.
Nje yake analia.
Alikuwa analia, hebu kaa, lia lia lia. Unaona sasa Mariamu analia, endelea.
Basi akilia hivi,
Wakati analia Mariamu,
aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi,
sasa akachungulia kwenye kaburi, chungulia. Mariamu anachungulia, ehe.
akaona malaika wawili
Kwanza akaona malaika wawili, simama yeye. Malaika na huyo malaika mfano, endelea.
wenye mavazi meupe
Hawa hawana mavazi meupe leo kwa sababu hatujawaandaa. Dennis, ningejua mada ni leo ungekimbia wewe. Yaani mimi imenipata flat foot, sijui tu kwamba mada ni. Yaani ungeniambia shekhe huyu angetoroka. Angejua kwa nini mimi nilikuwa Mkatoliki kisha nikaondoka. Na Wakatoliki ndio mama wa Wakristo wote. Ukitaka Ukristo kujua kuwa Mkatoliki. Nyinyi mmeokota okota tu nyinyi kama watoto mlioasi kwenye boma tu. Endelea.
wameketi, mmoja kichwani
Mmoja amekaa kichwani, malaika kaa Na mmoja miguuni.
na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu.
Huu ndo mwili wa Yesu ulimelazwa.
Nao wakamwambia mama,
Sasa malaika anamwambia mama, mwambie endelea.
unalilia nini?
Sasa huyu malaika anamuuliza unalilia nini? Muulize unalilia nini?
Akawaambia,
Ndio. Ndio.
kwa sababu mwanangu amemwondoka
Anasema mwanangu amemuondosha. Endelea.
Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka.
Tulia, tulia. Endelea.
Naye akisha kusema hayo akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama.
Kumbe nyuma kuna Yesu. Yule alielezwa hapa nani? Mpe mic.
Asante sana. Hiyo swali ni nzuri sasa. Hiyo ndio swali ya kueleweka.
Tulieni hapo hapo. Wewe mwangalie huyo Yesu Mariamu. Huyu Yesu. Yesu Mariamu anaangalia nyuma, Yesu huyu hapa. Kumbe huku kuna mwingine. Yupi Yesu wa kweli?
Si unaona basi. Hiyo ndio swali ya kueleweka.
Yaani mimi nakuonyesha mambo hapa digital digital, vitu viwili viwili tu.
Hilo ndio swali.
Kule nimekuonyesha mambo mawili. Kuna Yesu mmoja alilia msalabani, kuna mwingine aliuawa ndio baadaye akapelekwa. Nitakuonyesha Yesu wengine wawili.
Hiyo ni yako.
Yaani ndani ya Biblia yako mapacha mapacha tu.
Hiyo ni yako.
Nitakuonyesha. Yaani hiyo inaitwa mapacha mapacha. Ukitaka mada ya mapacha Yesu nitakuonyesha ndani.
Angalia. Hiyo ni yako.
Haya, niambie huyu Yesu yupi na huyu yupi?
Unaona? Yupi gani?
Hapa kuna mwili wa Yesu umelazwa, malaika mmoja miguuni, mmoja kichwani. Very good. Sawa? Biblia inasema malaika mmoja kichwani, mmoja wapi?
Moja miguuni
Hapo lipolazwa mwili wa nani?
wa Yesu.
Mariamu anachungulia, kumbe nyuma yake kuna mtu amesimama, naye ni nani?
Anapochungulia hiyo kaburi kulikuwa na nini?
Kulikuwa na mmoja miguuni, mmoja kichwani.
Huyo kaburi kulikuwa na nini hapo?
Kulikuwa na mwili na malaika.
Hebu rudia hiyo aya.
Rudia andiko.
Rudia hiyo aya.
Rudia.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake, tena analia, akilia hivi.
Ndiyo.
Aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni.
Ndiyo. Tulia, tulia. Tunafanya hesabu rahisi. Toka. Toka. Ondoka. Hivi nikuulize wewe, hawa wakisimama utajua miguuni wapi kichwani wapi kama hakuna mwili?
Miguu katika hali hiyo wanajua mahali huwa wanaelekeza kitu.
Toa andiko. Toa andiko.
Sasa wewe mnapozika si mnajua mahali ambaye kichwa inaelekea?
Waislamu na Wakristo, takbir.
Hiyo si tatizo.
Toa andiko kwamba Wakristo wanasema wanaelekeza miguu wakizika, kwa sababu wanasema Yesu Mkristo. Ndio imani yenu hiyo. Sawa? Sasa nataka unionyeshe kwa dalili gani Biblia kwamba watu wakizikwa miguu wanaelekeza sehemu fulani, kichwa sehemu fulani.
Mwalimu sikiza. Asante sana.
Anieleze.
Sasa hiyo ni maswali mawili kwa moja.
Hilo swali limezaliwa hapo hapo ndani. Ndio maana nikakwambia huyu mtu, ili huyu mtu ajulikane, huyu mtu ajulikane kichwa chake kiko wapi, miguu yake iko wapi, lazima awe amelala pale, ama sivyo?
Ngoja. Sikiza. Alipo hapa maandiko inasema Mariamu alipotazama pale aliona malaika wawili.
Ndiyo.
Haijasema na mwili wa Yesu pale.
Ndiyo.
Unaona bana? Sasa katika pale unaona bana, kata wale wanafunzi walivyokuja pale, walikuja wakamuuliza, je, mnatafuta aliye hai katika wafu?
Basi mimi nafikiri muda wangu ni dakika 9. Nafikiri hii pia imekushinda. Nendeni zenu. Ya kwanza imekushinda, ya pili imekushinda.
Imenishinda vipi?
Hujajibu swali langu hata moja. Mpe huyo. Mpe huyo nimalize.
Ngoja kidogo.
Swali la tatu namalizia. 18:3 Yohana.
18:3
Lakini kabla hujakwenda hapo nakupa jawabu, nenda 16:12 Marko kwanza nimpe taarifa kabisa ambayo ni muhimu kabisa katika kitabu cha Biblia ambayo inamuelekeza haswa kwa nini mambo haya yalitokea. 16:12 Marko.
12:16 16:12.
16:12. Ndiyo?
Kitabu ni cha Marko.
Ndiyo.
Haya, ndio hii hapa 16:12.
12. Ndiyo.
Inasema hivi: baada ya hayo akawatokea watu wawili, miongoni mwao ana sura nyingine.
Baada ya hayo ndiyo. Very good. Kwa hiyo Biblia inatuambia sura ya Yesu ilibadilishwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akisema kwenye Qur'an kwamba sura ya Yesu ilikuwa nyingine, walibabaishiwa mtu mwingine, dalili iko ndani ya Biblia. Swali la mwisho. Swali la mwisho, mawili umeshindwa, 18:3 Yohana.
18:3 Yohana.
Yaani huyu Mkristo mchanga hawezi kujibu hata swali moja. Nataka wale wanaokula minofu ya nguruwe, sio huyu. Yaani lete watu waliosoma. Huyu nikimuuliza maswali ya usomi wa Kikristo hajui maskini. Ukimuuliza Apocrypha hajui, canonical hajui. Hata ile kamusi ya Kiingereza ya Biblia pia haijui. Sasa Mkristo wa vipi unadandia tairi tu wewe? Soma 18 ndio.
Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari
Yuda ashapokea kikosi cha askari Ndio.
na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha.
Ndio. Ndio. Very good.
Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata akatokea.
Yesu Yesu akawatokea kina Yuda wenye silaha na taa na mienge, wanamtafuta Yesu. Endelea.
Akawaambia, ni nani mnayemtafuta?
Sasa Yesu anawatokea maadui zake wakati anajua wanamtafuta wamuue. Yesu anajitokeza badala ya kukimbia au kuogopa. Endelea.
Wakamjibu, ni Yesu Mnazareti.
Wale watu wanamjibu badala ya kumkamata Yesu wanamwambia sisi tunamtafuta Yesu. Yaani mnamtafuta mwizi, mwizi anajitokeza anawauliza mnamtafuta nani? Na nyinyi mnamwambia tunakutafuta wewe Masudi. Yaani tunamtafuta Masudi. Wakati Masudi wanamuona huyo hapo. Huoni kama hapa kuna matatizo? Endelea.
Wao wakamjibu.
Endelea.
Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti.
Ndiyo.
Yesu akawaambia, ni mimi.
Basi ni mimi kama mnanitafuta. Endelea.
Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini.
Wale watu walianguka chini. Endelea, maliza hapo, nikimbie. Endelea.
Basi akawauliza tena, mnamtafuta nani?
Ndiyo.
Wakasema, Yesu Mnazareti.
Wale watu badala ya kuwa wamkamate Yesu wanawaambia ni mimi. Badala ya wamkamate ikafanyika nini?
Yesu akajibu, nimekwisha kuambieni ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, wacheni hawa waende zao.
Endelea. Wale watu wakaanguka chini tena. Mpe mic.